Ni kutoka katika viwanja vya CCM Kambarage katika manispaa ya Shinyanga, ambapo kwa siku ya leo tumekutanishwa na chama cha waendesha baskeli mkoa ambao wao wameratibu shughuli ya mashindano ya baiskeli kwa siku ya leo. Lakini shughuli hii si kwamba inaishia hapo tu katika mashindano ya baiskeli, bali pia inaambatana na mazoezi mbalimbali ikiwemo zoezi la upimaji wa afya kwa hiari ili kuhakikisha wananchi katika manispaa ya Shinyanga na mkoa kwa ujumla wanakuwa na maisha fresh wakiwa na afya bora ambayo kimsingi tunatambua kwamba ndio msingi wa kila kitu. Lakini vile vile shughuli hii ya mbio za baskeli inaambatana na shughuli ya utoaji wa semina kwa wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli za kuendesha baiskeli, bajaji pamoja na bodaboda katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kinachoendelea hivi sasa kama unavyoona, mbio za baskeli zimekwisha kuanza na hili ni kundi C linalohusisha waendesha baskeli ambao wameshasajiliwa, na taarifa za awali nilizozipata ni kwamba kuna washiriki takriban 72 kwa upande wa kiume ambao watashiriki katika kukimbiza baskeli kwa siku ya leo, lakini vile vile kuna kundi pia la wanawake ambao watakimbiza baskeli. Kimsingi ni burudani mbalimbali zitaambatana na zoezi ambalo limeratibiwa na chama cha waendesha baskeli kwa mkoa. Kwa hiyo tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitajiri kutoka katika viwanja hivi. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, fuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau katika YouTube channel yetu ya Jambo FM TZ. Uwe na wakati mwema kwa sasa. Bwana, kama ulikuwa unadanganyika kwamba kuna baadhi ya vitu vinavyofanywa na wanaume wanawake hawawezi kuvifanya, ukweli ni kwamba wanawake wanaweza kuvifanya tena kwa usahihi zaidi na kwa ubunifu zaidi. Sasa hapa niko na mmoja kati ya kina dada ambao amekuwa ni miongoni mwa wale ambao walikimbia mbio za baiskeli katika viwanja hivi vya Kambarage akiwa amebeba ndoo ya maji kichwani na kuibuka mshindi, na ninazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hivi sasa. Kwanza hongera kwako, na unaitwa nani?
Asante. Kwa jina naitwa Makirikiri Joseph, ni mkaaji wa hapa Shinyanga.
Ni hapa hapa Shinyanga mjini au unatokea wapi?
Ni hapa hapa Shinyanga mjini.
Mjini manispaa hapa.
Nakaa Chamagua sekondari.
Aha. Hongera sana. Ni ipi siri ya ushindi wako kwa siku ya leo?
Asili ya ushindi kama mashindano haya ya mbio za baskeli ya kujitwisha ndoo kichwani. Sio changamoto sana ila ni mazoezi sana. Ndio.
Mazoezi sana kwa namna gani? Tupe siri kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka hapo ulipofikia.
Yaani sana sana ni zoezi la kufanya zoezi kwanza kwa spidi. Alafu kutoka kwenye spidi ukijua sana spidi sana kwamba niende hivi kwa kuchanganya miguu haraka haraka. Baadaye unaanza kujitwisha ndoo kichwani, unaenda mdogo mdogo, mwishoni ukikomaa sana. Ukikomaa sana ndio utaanza spidi yako sana, kuongeza spidi ya kwenye miguu, uchanganye sana miguu na utulize kichwa.
Ilichukua muda gani wewe kujifunza mpaka kumudu yote hayo?
Mimi nilichukua muda kama wiki moja nilijifunza, ila bado niko msichana. Nilikuwa napenda kuibaiba tu ndoo nyumbani, naenda nako mtoni, nabeba dumu zangu sita, naweka na ndoo kichwani ya maji, nikivunja nakuja naificha. Natafuta, naenda kwenye kibarua natafuta hela nanunua tena nyingine ndoo, naanza hivyo hivyo.
Umetuambia ulijifunza ukiwa msichana. Kwa hivi sasa una uzoefu wa miaka mingapi kwenye shughuli hii?
Kwenye mashindano nina miaka 10, wa 13 kama niko kwenye mashindano ya baskeli wa 13. Ndio.
Changamoto zipi ambazo huwa unakutana nazo ukiwa kwenye mashindano kama haya?
Changamoto zipo. Changamoto sana ukiwa hauna zoezi ndio changamoto sana. Lakini kama una zoezi hamna changamoto.
Tumeona leo umeshinda. Siri ya ushindi ni ipi hasa? Maana mlikuwa wanne lakini wewe ukafanikiwa kuwabwaga wote na umeibuka kinara.
Siri ya leo kwa ushindi wangu nina zoezi sana. Ndio.
Wewe ni mwanamke wa mjini na tunawafahamu vizuri wanawake wa mjini. Umetuambia unatoka manispaa hapa. Tunafahamu utamaduni. Ukiwa unataka kutoka nyumbani labda utaita daladala hivyo utapanda, utaita bodaboda utapanda. Unawashauri nini wanawake wengine, kwa sababu hiki ulichokifanya ni sehemu ya mazoezi pia? Una kipi cha kuwashauri?
Kuwashauri wanawake wenzangu naweza nikawashauri. Kuna maana baskeli ni zoezi tosha na mwili kuweka sawa. Hakuna kupata maradhi maradhi sana. Kuanzia mimi kwa sasa kama kwenye mchezo hii saizi mimi ni bingwa wa taifa Tanzania na nimeshaenda kwenye mashindano ya kupigania ubingwa Tanzania. Saizi ni mkubwa wao kwenye mchezo ya baskeli.
Hongera sana. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ni mwaka huu tarehe ilikuwa tarehe 29, tulikuwa tumekimbia kilomita 75, tulikuwa Arusha. Mwendo kasi ilikuwa mwendo kasi kutumia dakika 3 labda kilomita hata 4, lakini hapo walinishinda, niliingia wa pili kwenye Kwenye mwendo kasi.
Hiyo ilikuwa ni kitaifa kule Arusha, na ulikimbilia kwa kutumia basikeli za kisasa, si ndio?
Kitaifa. Arusha. Nilitumia baskeli ya kisasa, lakini ni changamoto kwenye baskeli. Ilikuwa changamoto sana kusipokuwa nilikuwa sina baskeli, ilibidi nikodi baskeli kwa 75,000 kwa siku mbili. Ila nilijituma nika nani ni baskeli nikaazima kwa mtu nikakodi.
Hongera sana. Kumbe tunazungumza na bingwa hapa wa michuano ya baiskeli. Tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara mnashiriki hivyo, unaombi gani kwa serikali hususan kwa nyinyi wanawake ambao mnashiriki katika mbio hizi?
Serikali naiomba ituboreshe kama baskeli. Kama baskeli hizi za kisasa hatuna kwa kweli. Vingi zinatuangusha sisi wachezaji. Kama mimi hapa ni bingwa wa kitaifa lakini sina baskeli. Lakini nikitaka kwenda hata kwenda kucheza sina baskeli. Kwa kweli hapo ninawaomba watusaidie sana. Mwezi wa 10 nahitajika kwenda Burundi lakini sina baskeli.
Sawa, hii hali iko hivyo. Ni tukio gani katika kukimbia kwako katika mbio za baiskeli ambalo unasema mimi hili katika maisha yangu siwezi kulisahau ambalo lilikutokea katika mbio za baiskeli?
Kwa kweli kwa maisha yangu siwezi nikasahau kwenye mbio za baskeli. Haya ni maisha mazuri sana kuanzia kwa, kama mimi hapa nina mwili mkubwa sana lakini baskeli imenitunza mpaka nikawa misi. Yaani nashukuru sana, sina maradhi yoyote, niko sawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, kama ulivyoweza kusikia amefunguka mengi mshindi wetu wa leo, lakini sisi before tulikuwa tujajua kwamba ni mshindi pia wa nafasi ya pili katika mbio za kitaifa ambazo zilikuwa zimefanyika kule jijini Arusha, lakini vile vile umeweza kusikia request yake kwa wadau ambao mnahusika na masuala mazima ya ufadhili katika michezo mbalimbali. Mnaweza mkajitokeza pia mkampa shavu ili kumwezesha pia kwenda Burundi ili aweze kushiriki na kututoa kimasomaso wana Shinyanga pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Tutaendelea kukusogezea yale yote yanayojiri katika viwanja hivi vya CCM Kambarage. Naitwa Ibrahim Rojala. Enjoy.